Tukiwa watatu, tuwe ni watatu tuliojihakikisha. Nina uhakika unaweza ukakutwa na mambo magumu yanakutinga, lakini my dear, ukishafika kwenye kutamka kuwatamkia mabinti, kutamka kuwatamkia wanaume, umenigusa pengine. Baki na mawazo yako. Ananichanganya. Sara ananichanganya. Baki anakuchanganya kichwani. Ukitoa huko kuchanganywa ukakuweka kwenye simu, umekwisha. Sio unakutoa kuchanganywa unaenda kulala naye. Ukikutoa huko kuchanganywa ukakuweka kwenye simu, umekwisha. Na kwa sababu hamtaki kutembea na Biblia, mnataka kutembea na simu, na mimi nitakomaa na simu zenu. Kwa sababu hii kilikuwa kioo cha kupekua maisha yako, kioo cha kuyasafisha na kuyatakasa maisha yako. Hiki leo mmeamua kusema kwamba hapana, hata kwenye simu kimo, weka pembeni, nitakomana mimi na simu yako, sitakagua kwenye Biblia iliko. Utaki sepa, kwenda zako. Najua wakati mwingine tunaongea hata na lugha za humo barabarani ili pengine ndio uielewe. Na mchungaji umeanza tu kwa upole, somo lilikuwa zuri. Huruma ya Mungu ni hasira at the same time. Kuna vitu naongea kwa huruma hapa, lakini ndani ya moyo nakuwa nimeshaumia. Nakuwa na uchungu, kwa sababu wakati mwingine unajaribu kuangalia kwa nini siaone mashindano ya imani kwenye sura za watu. Ni kweli mnajitahidi, lakini kwa nini haui mbele ya wengine wote? Kwa nini wewe si lugha ya kanisa hili? Matendo yako ya sasa yamezidi ya kale. Kwa nini? Mimi mara kadhaa nimewaambia, ukombozi hautatokea kwa mchungaji. Utatokea kwa mtu aliye na moyo wa kusema, Mungu nitazame mimi, utuokoe sisi. Niangalie mimi, tuokoe sisi. Niamini mimi, tuokoe sisi. Kuokolewa kokote kutaka kutokea, tutamwadhimisha Mungu, tutamwinulia Mungu mikono. Tungetaka utubebe wewe. Viko vitu najua tumepona, Mungu ametuokoa kwa sababu wewe umejidhabihu kuliko watu wengine. Tuone watu walio tayari kupata hasara ya vitu vyao, ya mali zao, ya uhai wao, wakipigania. Ikiwezekana Mungu, nguvu yoyote iliyosalia, neema yoyote iliyosalia, pendo lolote iliyosalia, e Bwana lishushe, e Bwana tupe, e Bwana shusha. Aweko mtu anayeweza kuwa sadaka. Sio sadaka kwa jambo moja, sadaka kwa kila kitu, kila kitu. Tunajaribu kuona kwa kila kitu. Tunaona tu kweli unashindwa, lakini kweli anashindikana, lakini unaonyesha nataka kuwa. Kweli hayatokei, lakini nataka kuwa. Kweli hayajawa, lakini nataka kuwa. Kanisa hili tuchague tu. Na ni lazima kujiunga kanisa hili ni kuonyesha umelazimika, umejilazimisha, umehiari humo humo ndani kwamba mimi nakusudia kuwa picha ya neno la Mungu duniani. Kusali hili kanisa. Mwambie jirani yako, kusali hili kanisa. Umejipambanua, unataka kuwa picha ya kanisa na neno la Mungu na Biblia duniani.
Ndio kilichowaleta mnasali kwa mimi, makanisa ni machache. Mmeliona timbwili la leo, Jumapili sikuone au kesho. Kwani makanisa machache, si nenda tu. Makanisa ya kwamba unakuja kusali vyovyote yani. Vyovyote yani. Suruali yoyote umechana chana humu, umechana chana humu, umevaa kepu umeiwekea hapa, umepiga miwani. Yaani vyovyote, vyovyote. Ukija church ndio unakuja Yesu. Bwana asifiwe. Sio hili. Sio hili, sio hapa. Niambia kuna vitu ni vibaya, nitaonyesha ni kama nimeanguka. Mimi natofautisha kati ya dhambi na mambo mabaya. Mambo mabaya hivi vinguo mnavyovaa hivi. Hivi ya matiti saa 6. Utaona tu nawaambia, we kinachokuinda ni ukahaba. Haya matiti yaishalala, kubali yaishe. Unamdanganya nani? Hata kama unayabana, yabane tu kwa balance ile ya kwamba yasiyo yanapiga piga sasa nguo sasa wakati mwenu naenda. Yabana, lakini si unayaburungira unayapandisha hapa, unayaleta saa 6 ndo unakwenda. Nikasema uyarudishe yaje na saa 5, yaje na saa 3. Hiyo sikufukuzi kanisani, ila nitakuwa nakwambia tu kinachokuinda ni umalaya. Hakuna kitu kinachofanyika duniani hakina spirit nyuma yake, hakina roho nyuma yake, hakina kusudi nyuma yake, hakitoi utambulisho huyu ni wa wapi. Hakuna. Nesi yawe nesi anavaa nguo, mwanafunzi anavaa nguo za wanafunzi, askari anavaa, yani hakuna kitu.